Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala aidan la ilaha illa Allah khaliqu kulli shay. La ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, khaliqu kulli shay, yeye ndio aliyeumba kila kitu. Allah ameumba kila kitu, khaliqu kulli shay, Allah ameumba kila kitu. Hata hicho wewe utakachojidai kwamba huyu naye ni mtume au hiki nacho ni nabii au hiki ni mtume, lakini ukumbuke kwamba hicho ni kiumbwa, kimeumbwa na aliyeumba ni Allah, khaliqu kulli shay, yeye ameumba kila kitu. Faabuduhu, basi muabuduni, wa huwa ala kulli shay'in wakil, na yeye juu ya kila kitu huyu Mwenyezi Mungu ni mlinzi. Yeye juu ya kila kitu Mwenyezi Mungu ni mlinzi, yeye ndiyo anailinda kila kitu. Ndio maana utaona hata hao manabii wanaoambiwa wao ni waungu, lakini walipozidiwa, walipoondoshewa ulinzi, yaliyakuta matatizo. Wakirudishiwa ulinzi, basi matatizo yanaondoka. Yeye juu ya kila kitu muweza. Kwa hivyo khaliqu kulli shay, Allah ndiyo muumba wa kila kitu. Hivyo kila mmoja ajue hivyo, asije akakudanganya mtu ambacho akakwambia makhluk. Khaliki ni mmoja tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Vilivyobakia vyote ni makhluk, vitu vilivyoumbwa, havina mbele havina nyuma, vyote vinashika amri, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya hivyo, ala kulli shay'in kadiri, anaweza kuvifanya atakavyo, anaweza akajifanya atakavyo. Kwa hivyo hakuna Mungu aliyekuwa zaidi ya Mungu. Mungu peke yake ndiyo Mungu, na yeye juu ya kila kitu muweza, na yeye kila kitu anaona. Lakini vilivyobakia basi ni vitu vilivyoumbwa. Kwa hivyo kila mmoja ajue vilivyobakia vyote vimeumbwa, na muumbaji wa vitu hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqu kulli shay, yeye ameumba kila kitu. Kwa hivyo asije akatokea mtu akaja akakudanganya akakwambia eti kuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu zaidi ya Allah. Hakuna. Wa ilahukum ilahun wahid, na Mola wenu ni Mola mmoja. Mola wenu ni mmoja. Na tukasema hii namba moja hii ni namba ya utukufu. Allah ni mtukufu, ni mmoja. Kwa nini mtukufu? Kwa sababu yeye ni mmoja na yuko peke yake. Na Allah ni mtawala, katawalia mbingu na ardhi, na vilivyomo vyote aliyovitawalia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine anayeweza kutawalia. Huyo huyo wewe utamwita Mungu, lakini akiwa yuko chooni hawezi kujua yanayofanyikana nje ya nyumba yake, hawezi kujua. Anayejua kwamba kinafanyikana nini mpaka kwa mdudu chungu anafanya nini, huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini waliobakia wote ni makhluki, na ukishaambiwa kwamba ni makhluki, kwamba kaumbwa, basi yuko aliyekiumba, na muumba khaliq wa khaliq kulli shay, muumba wa kila kitu ni Allah peke yake. Kwa hivyo watu wanatakiwa faabuduhu, mumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Faabuduhu, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anaweza. Kwa hivyo ndugu zangu, mwanadamu mwenye akili timamu, tatoa mfano. Siku moja bwana mmoja ana akili zake timamu alikutana na kichaa hapa sokoni, soko kubwa hapa. Mwendawazimu kabisa. Na labda nimtaje jina lake Maganga. Wale watu kidogo wenye akili wanajua pale sokoni palikuwa pana mwendawazimu mmoja akiitwa Maganga. Ni mwendawazimu kabisa. Hata uvaaji wake yeye anavaa kichepe tu chini huku, basi na kishazeuka kile kichepe, basi yeye anatembea hivyo hivyo mpaka apate watu wenye wema wamvishe vingine. Hiyo ndio alikuwa nayo. Akishikwa na choo, marehemu Maganga alikuwa popote pale anaweza kujisaidia, kama haja kubwa haja ndogo anajisaidia. Sasa yuko bwana mmoja, yeye alijifanya mlokole. Pale sokoni kapita yule bwana, yuko sokoni wakati tunafanya naye kazi pamoja.
Huyo bwana tunafanya naye kazi pamoja, maanake tuko ndani ya soko pamoja tunafanya kazi. Alipomwona yule Maganga, yani yeye sasa anampiga dawa mpaka mwenda azimu, akamwambia yule bwana, akamwambia Maganga, akaambia Maganga, wewe bwana mkubali Yesu. Ukishamkubali Yesu basi wewe hakuna shaka yoyote, wewe utapona maradhi ulionayo. Bwana Maganga mwenda azimu na wazimu wake ushafikia hatua hiyo, akamuuliza, kwani Yesu nani? Akamwambia Yesu Mungu. Alipomwambia Yesu Mungu, na yeye akasema basi Maganga mtume. Yule bwana akasema, ama wewe kweli huna akili, wewe unajiita mtume. Akasema, sasa wewe unashangaa Maganga kuwa mtume, haushangai Yesu kuwa Mungu? Anakwenda haja, anakwenda nini, lakini wewe humshangai kama huyu ni Mungu, hushangai. Unakuja kushangaa Maganga kuwa mtume, ama wewe majununi. Mekwisha kazi. Bwana yule dawa yake akaisimamisha. Kwa hivyo kumbe pale alichotufundisha Mwenyezi Mungu anatufundisha kupitia nani? Anatufundisha kupitia mgonjwa wa akili, kwamba naye pia anajua kwamba Yesu si Mungu, naye pia anajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumwambia yule bwana, wewe unashangaa mimi kusema mtume, mbona ushangae Yesu kumuita Mungu? Basi wenge shangaa we, kwa nini Yesu unamuita Mungu binadamu? Maana yake ingawa hii inaitia mimi, lakini maana yake alikusudia niyo. Yesu ni mwanadamu, sasa wewe unamwita Mungu. Sasa mimi najifananiza na yule yule binadamu mwenzangu, kama yeye yule ni Mungu, mimi najifananiza na utume, wewe unanilaumu. Sasa mwendawazimu nani? Hapa alitufundisha kwamba hata mwendawazimu kumbe anajua kwamba Mungu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam, walhamdulillah.